Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila kubwa inayopatikana katika vikao wanavyokaa Waislamu ndani ya misikiti kusomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yaingia ndani yake hivi vikao vya ilmu, kusomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wakumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Illa nazalat alayhim as-sakina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ataja moja katika fadhila za vikao kama hivi kuwa utulivu huwashukia wale wanaokaa katika vikao kama hivi, illa nazalat alayhim as-sakina. Na hili ni jambo ambalo kila anayekaa vikao vya ilmu alihisi katika nafsi yake. Bimaana waweza kuwa wewe Muislamu una dhiki zako za kidunia, lakini mujarrad ukikaa katika vikao vya ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha hali yako kabisa, ukasahau kila kitu kwa ile raha unaoipata katika nafsi yako, sakina, utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala huwafunika wanaokaa katika vikao kama hivi. Ni wangapi ambao kwa kuhudhuria vikao vya ilmu akasikia neno ikawa ni sababu ya kumbadilisha maisha yake? Neno moja tu, amesikia aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamfunika kwa rehma zake, ndiyo maisha yake yakabadilika kwa vikao kama hivi. Wahafathumul malaika, pia katika fadhila alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa malaika huwazunguka wanaokaa katika mikao kama hii. Pamoja na kuwa sisi hatuwaoni, lakini tuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika vikao kama hivi tunavyokaa wapo malaika wanaowazunguka wale wanaokaa katika sehemu kama hizi. Na kubwa zaidi alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa dhakarahumullahu fi man indahu. Wewe uliokaa katika mkao kama huu, kumbuka hii fadhila kuwa Allah akutaja wewe mbele ya malaika wake. Allah akutaja wewe kwa jina lako mbele ya malaika wake. Wallahi, lau kama mmoja wetu leo angeliambiwa kuwa kuna mfalme fulani kila akikaa, au mfalme wa nchi fulani anaoishi yeye, akikaa hivi akutaja wewe kwa uzuri mbele ya mawaziri wake, basi afurahi mtu kama yule. Antajwa na binadamu katika watu wa kawaida wa katika hii dunia, kefu yule anayetajwa na Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala.